Cha Ujenzi na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha leo. Kina mambo mazuri sana. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaangalia jinsi ya kuchagua kiwanja. Unatakiwa unapoenda kujenga nyumba uchague kiwanja, ni maeneo gani hasa yatafaa kujenga nyumba yako. Kipindi cha leo ni kizuri, kina mambo mazuri sana na kitafanya nyumba yako ionekane ya kisasa na inayokwenda na wakati, na hasa kipindi hiki cha mvua, basi ujue unapoenda kununua eneo uchague eneo la aina gani. Karibu sana katika kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site, na leo tuna vitu vizuri sana. Tunaongelea kuhusiana na jinsi ya kuchagua kiwanja kizuri kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Unapoenda kuchagua kiwanja, unatakiwa uzingatie vitu gani ili kuhakikisha kwamba unapata kiwanja kizuri na ambacho kitakufaa kuishi katika eneo hilo wakati wa mvua na wakati wa jua. Tuko hapa na mtaalamu, yeye ni afisa mpimaji anaitwa Alois. Tutaongea naye vizuri hapa na ataweza kukuambia kuhusiana na jinsi gani basi uchague kiwanja vizuri uweze kujenga nyumba ambayo utaishi kwa majira yote. Mr. Alois, mambo vipi?
Safi za kwako.
Habari za siku?
Salama, sijui.
Safi kabisa. Katika uchaguzi wa kiwanja, nyumba ina hatua nyingi za kujenga.
Ndio.
Sasa kwanza kuja kuchagua kiwanja hapa, kumekuwa na ugumu sana wa kuhakikisha kwamba unapata eneo zuri. Tuambie kwanza, kiwanja kizuri kina sifa zipi?
Ndio. Kiwanja kizuri ni kiwanja ambacho kipo katika mazingira ambayo sio hatarishi. Kwa hiyo mwananchi ambaye yuko tayari kufanya manunuzi ya kiwanja inabidi aweze kujiridhisha kujua hicho kiwanja sehemu ambayo ananunua ni eneo hatarishi au sio hatarishi. Hivyo kabla hajafanya manunuzi ya kiwanja ni vizuri sana akatushirikisha sisi wataalamu tuweze kufika saiti, tuchukue vipimo kwenye eneo lake kama ni eneo bado halijapimwa, ili tuweze kwenda kuangalia kwenye ramani ya mipango miji hilo eneo lake, je, limetengwa sehemu salama au sio sehemu salama? Kwa sababu kwenye zile ramani za mipango miji wameweza kuonyesha kwamba hili eneo ni eneo la bwawa, hili eneo ni eneo la bonde, au ni eneo lina hatarishi ya aina yoyote ile. Kwa hiyo ukichukua vipimo ukienda kuziingiza kwenye zile ramani unaweza kutambua hivyo vitu, kwa sababu kabla ramani ya mipango miji hazijaandaliwa huwa wataalamu wanatembelea eneo husika, wanachukua vipimo ambavyo vinakuwa vina uwezo wa kuonyesha slope. Kwa hiyo kupitia hizo slope unaweza ukatambua kwamba hili eneo basi mvua ikinyesha linaweza maji yakajaa kwenye eneo kama hili. Kwa hiyo mwananchi kabla hajafikia maamuzi ya kununua kiwanja, jambo la muhimu ni kushirikisha wataalamu, kwa sababu vitu kama hivyo vipo vinaonyeshwa kwenye ramani.
Sasa hiyo ni jinsi ya kuchagua kitaalamu.
Ndio.
Lakini mwananchi wa kawaida ambaye hakukutana na mtaalamu anawezaje kugundua kwamba ili eneo ni sio zuri kwa haraka? Akifika tu katika mazingira hayo, vitu gani hasa viashiria vinaonyesha kwamba hili eneo ni zuri au sio zuri?
Moja hivyo vitu kwa mfano ni utaona eneo ni eneo la bonde, kwamba kuna slope kutokea pande zote. Kwa hiyo moja kwa moja hilo eneo moja kwa moja linaonyesha ni eneo ambalo mvua ikinyesha maji yanakuja kutuama sehemu hiyo. Kingine pia ni eneo la bonde. Eneo likishakuwa la bonde moja kwa moja maana yake ni eneo ambalo mvua ikinyesha lina uwezo wa kupitisha maji. Kwa hiyo kwa haraka haraka bila kumshirikisha mtaalamu, ukiona vitu kama hivyo moja kwa moja ujue hayo ni maeneo hatarishi, hasa kipindi cha mvua.
Ulikuwa umeongelea zaidi katika maeneo ambayo ni ya bonde, lakini sio bonde tu, sio eneo la kuishi. Kuna maeneo mengi ambayo sio eneo la kuishi. Maeneo mengine ni kama yapi?
Vitu vingine ni hivyo. Kwa mfano mtu akauziwa tu eneo bila kujua mipango ya miji inasemaje, akanunua eneo, liko eneo la wazi, liko eneo la barabara, eneo la soko, eneo la hospitali, yani kwenye huduma ambazo ni za kijamii, mtu akaenda kuliendeleza hilo eneo kwa matumizi binafsi, akaweka makazi yake pale. Kwa hiyo moja kwa moja na wewe naye anakuwa kwenye eneo hatarishi. Serikali siku akihitaji matumizi ya hilo eneo, ni eneo la hospitali, wanataka wajenge hospitali na wewe ulijenga nyumba yako, kwa hiyo moja kwa moja eneo lako linaweza likaondolewa.
Kitu kingine sasa, kuachilia mbali kwamba ni kiwanja ambacho hakijapimwa tunakiongelea, lakini sasa kwa mtu ambaye anataka kwenda kununua ardhi, kuachilia mbali kiwanja ambacho hakijapimwa na kiwanja ambacho pia kimepimwa, ushauri wako ni nini? Viwanja vyote vilivyopimwa ni vizuri kwa kujenga?
Ya, kwa viwanja vilivyopimwa ni vizuri kwa kujenga, kwa sababu kabla havijapimwa maana yake vilishafanyiwa utafiti kwamba haya maeneo ni salama kwa binadamu kuishi. Kwa hiyo kwa kiwanja kilichopimwa asilimia zaidi ya 100 ni kiwanja salama.
Na kiwanja kilichopimwa kinakuwa na sifa zipi sasa?
Kiwanja kilichopimwa ni kiwanja ambacho kimesajiliwa na Wizara ya Ardhi, hivyo kinakuwa na ukubwa wa kiwanja, maana yake square meter kwa lugha nyingine, kinakuwa na plot number, kinakuwa na block number. Hicho ni kiwanja ambacho kinakuwa kiwanja kimepimwa.
Lakini mtaalam, umeongelea hapo swala la kiwanja kimepimwa. Pia tumekuwa na tatizo kwenye jamii ya watu wananunua viwanja vilivyopimwa, lakini unakuta ameuziwa mara mbili. Hebu fafanua hapo. Anatakiwa huyu mwananchi aende mpaka kiasi gani kugundua kwamba hichi kiwanja sawa kimepimwa? Je, ni sahihi? Ni kweli ni halali kinamilikiwa na huyu mtu?
Sasa kwa kiwanja cha namna hiyo maana yake ni kiwanja chenye hati. Kiwanja kikishapimwa kikikabidhiwa hati, wewe mnunuzi unaweza kutambua kwamba hichi kiwanja anayekuuzia ni mtu sahihi au sio mtu sahihi, kwa sababu hati zote zimesajiliwa na wizara. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kufanya utafiti wizarani kwamba bwana, nataka niuziwe kiwanja ploti namba fulani, block namba fulani. Je, mmiliki ni kweli James Alois? Wizarani kule watakuprintia taarifa ya hicho kiwanja kwamba bwana, hichi kiwanja namba fulani kilicho sehemu fulani, huyu ndo mmiliki halali. Kwa hiyo wewe utafikia maamuzi ya kufanya manunuzi.
Pia mtu arai kama surveyor kwenda kununua kiwanja cha uvamizi, je, ni sahihi?
Hilo pia nalo sio sahihi, kwa sababu eneo ambalo limevamiwa muda mwingi utakuta tayari lina mmiliki kabla. Kuna mtu analimiliki, usikute hata ana hati nalo. Sasa wewe unavovamia, unaamua ulitumie lile eneo kwa matumizi yako, tayari unakuwa umevunja sheria. Maana yake umevamia eneo la mtu ambaye analimiliki. Kwa hiyo pia kabla hujalinunua eneo la namna hiyo ambalo ni la uvamizi, basi ujaribu kufanya utafiti, uangalie, je, hilo eneo lina hati kwa muda huo au halina hati, basi ndio uweze kufikia maamuzi ya kununua. Lakini nje ya hapo utatembelewa na mkono wa sheria, utapata shida kwenye hilo eneo.
Sasa tumalizie kwenye kipindi hiki cha mvua ambacho sasa hivi unafikiri ni wakati mzuri wa mtu kwenda kutafuta eneo?
Ya, kwa sasa hivi ni kipindi sahihi sana, sababu kama eneo bado halijapimwa, halina mipango miji, yeye mwenyewe anaweza akashuhudia kwa macho kwamba ili eneo ni eneo la matatizo, eneo la majanga, eneo ambalo ikifika kipindi cha mvua linajaa maji. Kwa hiyo siwezi kufanya maendelezo hapa ya uwekezaji wangu ninaotaka kuufanya hapa.
Na ushauri wako ni nini sasa kwa watu wanaojenga nyumba kama surveyor? Mtu anaweza kupima kiwanja chake mwenyewe binafsi kama alinunua eneo ambalo halijapimwa?
Huo utaratibu upo wa kuweza kufanya upimaji binafsi. Kubwa kama unataka ukanunue eneo, unaweza ukatushirikisha masavea binafsi kama sisi zenu, ukaweza ukapata huduma kama hiyo ya kuweza kupimiwa eneo lako na kujua matumizi ya hilo eneo.
Nikushukuru sana mtaalamu.
Na mimi nikushukuru pia.
Na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Tutakaribia tena.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ni Surveyor Alois Mbeya, ni mtaalam kwenye masuala ya ujenzi wa nyumba, na leo tulikuwa tunaangalia hapa namna gani unaweza ukachagua kiwanja na kiwanja hichi kiwe na sifa zipi. Usije ukachagua kiwanja ambacho kinaweza kikakuletea shida baada ya miaka kadhaa au baada ya kipindi tu kimoja cha mvua, basi ukashindwa kuishi kwenye hilo eneo lako. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/etv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo.